Yes bana, kama ambavyo unaona aliyekuwa mume wa Godriver ama wengi tunafahamu kama Anna Jua Kali anapakwa mafuta ya kitumishi kuanza kazi rasmi ya kumtumikia Mungu kama ambavyo unaona katika hizi picha. Wengi tunafahamu hasa kwa wale wa Kristo lazima wekwe yale mafuta ya utumishi ndipo waanze kutumika, japo sio wote, lakini kwa baadhi ya watu wanafanya hivyo bwana, ama baadhi ya wachungaji wanakuwa wanapakwa mafuta kwa ajili ya kuanza kazi rasmi ya utumishi, kama ambavyo unamwona amepiga magoti na anawekewa hayo mafuta ya utumishi. Lakini pamoja na yote mengine sisi hayatuhusu bwana, ama mnasemaje? Anavaa pete ya ndoa havai, anaonekana na mke wake haonekani kuwa naye. Sisi hayo hayatuhusu, ila sisi tunafahamu kwamba aliyekuwa ama mume wa Anna Jua Kali amesimikwa rasmi kuanza kumtumikia Mungu.